Karibu kwa mara nyingine mwana Azam FC katika kipindi chetu cha Azam FC TV hapa hapa Azam TV kupitia Azam Sports 1 HD. Leo tunakuletea makala maalum ya Ligi Kuu ya Vijana chini ya miaka 20 ambapo vijana wetu wametinga kwa kishindo hatua ya robo fainali. Tuende sambamba.
Nafasi hapa vijana wa Azam wanaitengeneza, ingiza cross ndani kule. What a beautiful goal! Ni vijana umri chini ya miaka 20.
Katika kuimarisha kikosi chetu na kuhakikisha kinakuwa bora zaidi kwa msimu ujao, kazi ya kujaza benchi la ufundi nayo inaendelea, na safari hii ni zamu ya kocha wa viungo. Julai 10, 2022, Mikel Guillen alitangazwa kuwa kocha wa viungo na utimamu wa mwili wa wachezaji wetu kwa mwaka mmoja. Tunayo furaha kumtambulisha Mikel Guillen kutoka Hispania kama kocha mpya wa viungo wa klabu yetu. Guillen ni kocha wa viwango vya juu mwenye uzoefu wa kufundisha timu za Aris Limassol ya Cyprus inayoshiriki katika ligi ya Conference European Cup, Bengaluru ya India na Dynamo Bucharest ya Romania. Uzoefu wake umemfanya kufundisha baadhi ya wachezaji wakubwa akiwemo Sunil Chhetri, mfungaji namba 6 wa mabao duniani kwa upande wa timu za taifa. Wengine aliowanoa ni Gordon Schildenfeld aliyecheza fainali ya kombe la dunia na Euro akiwa na timu yake ya taifa ya Croatia, na pia amemnoa Manu Garcia aliyewahi kuwa nahodha wa Alaves kwa zaidi ya mechi 100 kwenye La Liga.
Kwanza wakati huu, je, litamaliza ama itakuwa vipi? Na kabumbu limekwisha anza. Karibu sana Azam Complex kwa mara nyingine.
Julai 5 mwaka huu, ligi kuu ya vijana chini ya miaka 20 ilianza kwenye dimba la Azam Complex Chamazi. Vijana wetu chini ya kocha Musa Rashid walitupa karata yao saa 2:30 usiku siku hiyo ya uzinduzi kwa kuwakaribisha Mbeya City.
Imewekwa chini tena huku, imefika kwa mlengo wa Maulid Juma Hamza. Maulid Juma Hamza anaingiza cross ile ndani, jamani, Saleh Ali anaiacha nafasi kwa vijana Azam, weka kule. Oh, yes! Imekaa kwenye nyavu, amekwenda kuwatikisa Ashraf Malolo Bashir, na wanachomekea ishara kwamba tuko salama na wanapungia mkono. Halo, habari zenu Mbeya, akimshukuru Allah kwa kile kilichotokea. Limiminwa cross safi na Maulid Juma Hamza, Jamali Saleh Ali akaitenga, akaachia mkwaju ule, Kombo Ramadhani Ali ikaeka za kutema kwa kutana na Ashraf Malolo Bashir. Hakuna kitu ambacho angeweza kufanya vijana wa Mbeya City zaidi ya kukubali mpira uliokaa kwenye nyavu. Setup nzuri sana hii, ndio Azam Football Club Under 20. Mkombozi Athmani Zuberi, Mkombozi bado Jamali Saleh Ali, shindikana kupenyezwa pasi ile Boniface Festo sasa imenaswa na mpinzani, tanguliza mpira ule, nafasi hapa vijana wa Azam wanaitengeneza, ingiza cross ndani kule. What a beautiful goal! Ni vijana umri chini ya miaka 20, lakini wanakuofa vitu vya mchezaji wa umri. Bao moja zuri sana linafungwa, iliingizwa cross maridadi sana, what a finishing! Zilifanyika jitihada kubwa sana za kuzuia ile, lakini kuzuilika. Kombo Ramadhani Ali aliingiza cross ambayo haina shaka, akaenda kuweka kwenye kimia Ashraf Malolo Bashir Malubunju. Control imekuwa ni ngumu sana, mpira uko kwenye umiliki wa Azam sasa. Anatembea Ali Hamisi Muhanza, ameshaitanguliza juu kule, jaribu kutengeneza mazingira. Azam ingiza ndani ya box huku, bado ni hatari, weka kule. Oh! Kombo Ramadhan Ali anawaambia tupae, tufly, tukate mawimbi. Anamwachia maswali Bernard Mwangungulu, anasema jali lino ngafu fijo ya leo ni ngumu sana. Nini kingetokea? Iliingizwa cross moja safi sana, akajikanyaga kanyaga pale, lakini ikakutana na mguu wa Kombo Ramadhani Ali, akasema sasa nafunga. Aliruka hii akiwa na kusudi la kutaka kuupiga. Bwana mdogo Rashid Mnyali akaikosa, ikawa ni maumivu ilipopita katika miguu ya Kombo Ramadhani Ali.
Mabao mawili ya Ashraf Malolo na bao moja la Kombo Ramadhani yalitosha kuwasambaratisha Mbeya City.
Complex Chamazi, Dar es Salaam, katika mwendelezo wa burudani ya kabumbu ni ligi kuu ya kandanda Tanzania kwa vijana umri chini ya miaka 20 na sasa ikiwakutanisha Coastal Union na Azam Football Club.
Julai 7 vijana wakashuka tena dimbani dhidi ya Coastal Union katika mchezo uliomalizika kwa sare tasa, huko vijana wakiutawala mchezo lakini wakiikosa bahati ya kufunga.
Na sasa timu zote mbili zikiwa uwanjani wana kumbukumbu ya kupata ushindi katika mchezo wa mwisho, Azam wakimfunga Mbeya City mabao 3-2, mabao mawili ambayo yalifungwa na Malolo Ashraf na jingine likifunga. Na kabumbu limekwisha anza hapa Azam Complex. Karibu sana popote pale ulipo. Hii ni ligi kuu ya kandanda Tanzania kwa vijana umri chini ya miaka 20. Kombo Ramadhani Ali aingiza shuti la mbali, weka kule, lakini inakuwa ni goal kick. Katikati ya dimba sasa Coastal Union amefanikiwa kupata mpira huu, lakini Azam wanakataa, wanazima kabisa ule mpango. Ametanguliza mpira ndani ya ball, Jamali Saleh Ali. Oh, mpira umechezwa ukiwa nje ule. Alikuwa anataka kumtrick Juma Ramadhani mgeni, lakini mipango haikuwa vizuri. Imewekwa chini sasa na ikafika kwa Maulidi Juma Hamza, lakini dribble ilikuwa ni ndefu sana, wanapoteza mpira ule. Sabaha Ramadhan Jamali Saleh Ali cheza back pass huku ni kwa George Muhilu. Bravo Bakari jaribu kuangaza wapi uelekeze mpira huu, piga eneo la katikati, lakini wanaochukua Coastal Union. Imeshafika ni kwa Ashraf Malolo, ameirudisha ndani huku, anafanikiwa kupita Ibrahimu Isa, ingiza cross, pita. Wakati Awiro ambaye ameanza benchi leo alikwisha ruhusu magoli mawili. Ameunawa mpira ule, mpira uko kwenye miliki wa Coast, lakini George Muhiru anaupata. Jamali Saleh amechezeshwa sasa Bravo Bakari katika nafasi ile, jaribu kuondoa hivyo hivyo. Wanayo kazi ya kuhakikisha kwamba wanapata ushindi hapa. Imeshaingizwa ndani ya box, Azam akitafuta chochote kitu kwa Coast, lakini ameifunika pasi ile na ikafika kwa mlengwa. Anaingia Maulidi Juma Hamza, ingiza cross V, lakini anavuruga peni kule kwa Ali Kasim Abdallah. Mpira mrefu wa kumtafuta nani, ameingia ndani ya box Hamza, ni goal kick. Jaribu kufanya kitu, ataupata, ameupata, lakini ameusindikiza uende nje. Inakuwa ni faida kwa Azam Football Club. Haikuwa faida kupata mpira. Semfuko Daudi alishindwa kucontrol ule. Maulid Juma Hamza. Dakika 45 za kipindi cha kwanza cha mchezo huu zinakamilika. Twalibu Mohamed ameachia pasi ile, itafika kwa mlengo, hapana. Namna hii ndio ameweza kupata Azam. Sasa ni Kombo Ramadhani Ali afanikiwa kupita za Twalibu Mohamed mkombozi.
Poteza mpira Mkombozi. Haya, Kombo Ramadhani Ali, uwe na akili nyingi sana kumzuia, ameshindikana. Kombo mimina cross, lakini anaikamata, anaipata na anaondoka nayo kistaarabu kabisa. Imefika kwa Ashraf Malolo Bashir, ameshaiachia kwa Jamali Saleh Ali, lakini ameshindwa control mpira ule. Haya, amekwenda kuuiba tena Ashraf Malolo. Na pasi imeshuka kwa Msumari sasa, ingiza pasi ya kipita ile. Kombo Ramadhani Ali sasa anamkimbiza Msumari, bado imeshindikana, amechagua kutoa nje. Jamali ameweka pembeni huku Ali Kasim Abdallah anahamisha upande juu kule kumtafuta Maulidi Juma Hamza, yupo kwenye control. Yes, Maulidi Juma Hamza ingiza cross ndani huku, lakini anakaa imara, jaribu shuti lile lakini amezuia bado. Mkombozi. Haya, Hamza anaileta ndani, weka ile. Hii ni bampa tu bampa. Jafari Ayubu Msumari na Kasim Ali Abdallah tafunika nafasi hapa, anaitengeneza Azam, lakini anakataa Coastal Union ndani ya box, weka kulo. Amekuwa ni shujaa Chuma Ramadhani mgeni, ni chuma haswa, ameweka ngumu, nasema mwezi kunipata Chande. Twalib Mohamed anakwenda kumaliza uzuiaji ule na anavutwa, anakuwa ni faida kwa Azam wakati wote kutoka sasa. Mwamuzi anaweza akapuliza kipenga na kuashiria kwamba zimekamilika dakika 90. Watakuwa wakiongeza alama moja juu ya tatu ambazo walikwisha pata Azam katika mchezo wa kwanza dhidi ya Mbeya City. Hivyo watakuwa na alama 4, wakati Coast itakuwa ni alama yao ya kwanza. Mpira mrefu umeletwa huko, Mwaikamba ameigusa ile, lakini anabetuka mchezaji wa Coast kuizuia. Mwamuzi anaacha mpira uwe kwenye move, asiwavuruge vuruge, lakini wakati wote anaweza kuumaliza. Naam, ni dakika 90 zimekamilika katika mchezo wa siku ya leo.
Kuna kucheza sasa, inaingizwa ndani, kuna nafasi, ndosha mzuri.
Mechi ya mwisho ya hatua ya makundi ilikuwa Julai 9 dhidi ya Tanzania Prisons na vijana wetu kushinda mabao 3-1, huku Ashraf Malolo kwa mara nyingine akifunga mabao mawili.
Nuru Twalibu Nuru anauweka mpira ndani ya lango la Tanzania Prisons. Tazama Manuel Mbwilo kwa kucheza ule mpira 1-1. Leo hiyo hapo. Oh! Wanapachika bao la pili Azam Football Club. Edo halawa ya Rigala. الهدف الثاني في المباراة اليوم. الميدان Chamazi, bao la pili kwa Azam Football Club. Dr. Tiboroa yuko na tabasamu kweli kweli kwa vijana wa Azam Football Club. Kila wanafunga tu Mbeya Tanzania Prisons, ikawekwa vipasi, ikawekwa ndani ya kamba, nani anabisha? Funga bao lile matata kweli kweli. Patrick Ngoma anaondoka tena, Kombo Ramadhan Kombo Kombo anaiweka ndani sasa, hiyo hapo, yo! Bao la tatu, bao la tatu, wanauweka mpira ndani ya kamba Azam Football Club. Ashraf Malolo, Ashraf Malolo anauweka ndani ya kamba bao la tatu. Bwana mdogo tu Alimtizama amekaa.
Baada ya mechi hizo za hatua ya makundi, yakaja mapumziko ya siku mbili na mashindano hayo yataendelea Jumatano ya Julai 13 kwa hatua ya robo fainali, ambapo vijana wetu wa Azam FC watakutana na Polisi Tanzania.
Kwa upande wa wachezaji tuko na furaha, ingawa furaha haiwezi ikawa kubwa sana kwa sababu malengo yetu ni kulichukua, na hisi tukilichukua ndio tutakuwa na furaha zaidi. Na kuhusu game plan na malengo kuhusu game inayofuata dhidi ya Polisi, sisi kama wachezaji, benchi la ufundi tumejipanga vizuri kwa ajili ya kupambana na Polisi kwa sababu Polisi ni timu nzuri. Umeona imefika robo finali kwa kishindo, pointi 6 si haba. Umeona maana yake ni timu moja ambayo ina mikakati. So tunaingia kivita kwa ajili ya kupambana dhidi yao, na naamini kwa game plan yetu na morale ya wachezaji tunaweza tukavuka tukaenda nusu finali na kiufupi, mechi ya kwanza ile kwetu ilikuwa ni mechi ambayo ina pressure kwa wachezaji, kwa sababu asilimia kubwa ya kikosi hiki cha Azam wengi hawajawahi kushiriki mashindano haya, ndio mwaka wao wa kwanza kushiriki, nikiwemo mimi, na hata wengine ambao wameshiriki wakiwa katika timu nyingine ambazo hazina pressure kama timu hii ya Azam. So mechi ya kwanza ile kuzoea mazingira, mashabiki, kucheza kwenye mashabiki wengi na ugumu wa mashindano kwa mechi ya kwanza ilitupa pressure kidogo iliyosababisha tuondoe katika staili yetu ya kucheza. Ila baada ya hapo tumekaa na wenzetu tumesema tuondoe ile pressure, tucheze mpira ambao tumefundishwa na kuelekezwa na walimu ili tuweze kupata mafanikio zaidi. Na naamini ushauri wetu na ushauri wa makocha tunaenda kufanyia kazi na itasababisha mechi zilizofuata tutafanya vizuri, ikiwemo mechi ya mwisho ambao kwetu ilikuwa kama finali, maana tungepoteza tungeama mashindano. Ila tunamshukuru Mungu tulicheza vizuri na tulipata ushindi mnono wa goli 3-1.
Mashindano unayonaje?
Mashindano ni magumu kwa sababu kila timu inaingia huku ikitaka ushindi. Umeona kila timu inataka ili kombe, maana yake sasa ni kila mechi inakuwa ni finali. Tofauti na mechi nyingine kwamba unasema hii ni easy, hii hapana. Ila huku ukiingia mechi unasema hii ni finali. Na kweli dakika 90 zikiisha na ukipata ushindi unasema asante Mungu asaidia kupata ushindi. Ila kiufupi mashindano ni shindano moja gumu sana. Target yetu ya kwanza ni kukomesha ile miaka mingi pasipo kuchukua ubingwa katika timu ya Azam Under 20. Hiyo ndio shauku la kwanza ambalo tumeliweka. Tukomeshe ile issue ili tupate ule rekodi mpya kuchukua ile kombe, na kila mchezaji anataka awepo katika vitabu vya kuwa mmoja wa wachezaji ambao wamelichukua ile kombe la Uhai Cup na kulibakisha katika ardhi ya Azam Complex. Na kuhusu kukaa na wachezaji wenzangu, unajua hata mwalimu akiwa anatufundisha vipi, pasipokuwa umakini na kuongeza juhudi katika kile kitu ambacho umefundishwa, huwezi ukafanya kitu kizuri. So tunazidi kuongeza juhudi katika mazoezi na katika mechi ili kuweza kufanya kile kitu ambacho mwalimu anakitaka na kuongeza na juhudi zetu zinaweza ikasababisha tukapata ile kombe. Kwa mashabiki, mimi cha kwanza ambacho nahitaji sana kutoka kwao, wajitokeze kwa wingi katika viwanja hivi kwa sababu hakuna kiingilio. Ni miguu yao tu waweze kuja na kutusapoti katika mashindano, na kitu ambacho sisi tunawaahidi, ule muda wao wanaotumia kuja hapa kutushangilia, sisi tunawapoza kwa kuwapa ili kombe la Uhai Cup ili tuweze kushangilia kwa pamoja.
Mashindano ni mazuri kwa maana ya ushindani, more competitive games nazoziangalia hapa. Mwanzoni kabisa sikutarajia kukutana na kitu kama hichi kwa sababu the first time nashiriki mashindano ya vijana katika level hii ya juu kabisa. Mwanzoni nilishiriki katika level za kawaida, lakini level ya juu hii ya ligi kuu ya vijana sikuwahi kushiriki. Lakini this time nimeshiriki mara yangu ya kwanza. Kuna vitu ambavyo nimeviona. Timu nyingi zinacheza sana kwa kushindana, hasa yani kutafuta kitu, sio katika ile level ya mpira wa youth. Unajua youth development kwenye kucheza, unaona watoto wanavyoenjoy mpira, wanavyocheza uwanjani, na wanavyopanga mashambulizi, wanavyodefend. Yaani unaona vile vitu vya kiufundi na vya kimbinu ambavyo wamefundishwa na mwalimu unaviona. Lakini kitu ambacho kikubwa nimekiona hapa ni kwamba timu nyingi zinacheza kutafuta matokeo. Wanakuja tu very serious, wanakimbia sana, wanatumia nguvu nyingi katika kutafuta matokeo. Lakini all in all mashindano yako vizuri, yako vizuri kwa sababu hiki ni kipindi chao wao kushindana. Kwa hiyo hata ule ushindani unatusaidia kitu. Lakini sisi kwa upande wetu Tumejiandaa kushindana kwa hali zozote zile, isipokuwa kitu ambacho tumekiona, tulianza mechi ya kwanza vizuri, mechi ya pili kidogo tukateleza kwa sababu pressure ilikuwa kubwa upande wetu. Mechi ya tatu tukarudi katika hali yetu ya kawaida, lakini kuanzia sasa hivi nafikiri kila kitu iko sawa, vijana wamekaa vizuri, concentration iko vizuri, motivation iko vizuri na hata confidence imerudi 100%. Kwa hiyo tutarudi kucheza katika kiwango chetu, katika ubora wetu wa game possession by then, ili tuweze kupata matokeo, tuweze kwenda final. Tumejaribu kuangalia Polisi the way wanavyocheza katika mechi zao tatu walizocheza kwenye makundi, ni timu ambayo haitumii nguvu sana, haitumii mabavu, ni timu ambayo inacheza mpira wa kupasiana, mpira wa taratibu, lakini sijui watakujaje kwa sababu automatically naona timu zikicheza na sisi nyingi zinakuja kwa kupania. Sasa sijui wao watakuja vipi, lakini the way wanavyocheza kuna aina fulani ya mpira ambao sisi tunaona wakicheza katika ubora namna hiyo na sisi tukicheza katika ubora wetu kutakuwa na mchezo mzuri sana, kutakuwa mchezo mzuri sana. Lakini otherwise nashukuru vijana wangu kwa namna walivyopambana mpaka kufika hapo walipofikia, na bado tunaendelea kupambana. Inshallah kwa uwezo wa Allah nafikiri tutapata matokeo mazuri kwenye mechi inayofuata.
Tumalizie kipindi chetu kwa kulijadili jukwaa, yani mashabiki kindakindaki wa Azam FC. Katika kuendelea kujikuza na kukuza jina chapa la klabu yetu ya Azam FC, idara yetu ya masoko imekuwa ikipambana kuwafikia mashabiki wetu popote walipo. Hivi karibuni timu ya masoko ilifika jijini Dodoma na kufungua matawi mapya mjini hapo. Angalia vile mambo yalivyokuwa.
Kwa majina naitwa Isaka Mohamed, ni mwenyekiti wa tawi la Azam FC ambayo ni tawi namba 1 Dodoma hapa. Tawi letu linajulikana kama Wakali wa Santiago, lakini lengo na dhumuni la kuweka tawi letu hili ni kwa sababu sisi tuna mapenzi na timu kuanzia siku nyingi, tukaamua kuiandaa tawi letu hili mpaka leo hii tuko hapa, lakini dhumuni kubwa ni kuikuza timu yetu.
Sababu kubwa iliyotupelekea kufungua tawi ni watu kufurahia mwenendo na uwekezaji uliopo kwenye timu, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kuisupport timu.
Azam akati inapanda ligi kuu ilipandia Dodoma. Na sisi kama watu wa Dodoma tulisapoti na tukaipa kila kitu, imepanda ligi kuu. Kwa hiyo hata haya matawi yanayofanyika hapa yanafanyika kama sisi ndo waasisi. Sisi ndo waasisi. Na kama timu inapandia ligi kuu sehemu fulani lazima uipe heshima. Ina maana Azam kwa Dodoma ni kama ifika nyumbani. Haikupandia mikoa yote ligi kuu, lakini imepandia wapi? Mwisho wa lami, Dodoma. Kwa hiyo sisi kama mashabiki, Dodoma ni wanafamilia. Yaani Azam hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani. Na hapa ndo kitovu.
Azam FC tumeamua kufungua hili tawi ili kusudi wote mashabiki pamoja na watu ambao wanaipenda Azam wapate sehemu ambayo watakuwa wanapata huduma na klabu kwa karibu. Jezi mnapata vitu vyote vya Azam, taarifa za Azam, mkiwa na maoni yote tunapata. Leo maili 2 tunazindua tawi hili.
Azam FC timu bora, bidhaa bora. Kwanza nitumie fursa hii kwanza kwa niaba ya uongozi wa Azam FC, kwa sisi kwa niaba ya klabu kwanza tunashukuru. Pia mmekuwa waasisi kwa sababu timu ilipanda hapa 2007 na nyie ndio mlikuwa sababu pia ya kuwa mashabiki kuhakikisha timu yetu inapanda. Leo ni tarehe 25, tena siku ambayo tunacheza mechi na Dodoma. Yaani kama neno umeona? Siku ambayo tuna leo tarehe 25 mwezi wa 6 2022. Mimi ambaye kama nasimamia idara ya masoko ya klabu ya Azam FC na tunawakilisha management ya Bakhresa Group kwa maana management ya klabu ya Azam FC. Ili tawi tunafungua leo rasmi kabisa tarehe 25 mwezi wa 6 2022, na ndo linakuwa linaingia historia, ndo tawi la kwanza katika makao makuu ya nchi tumelifungua leo hapa.
Maisha yanaendelea.
Maisha. Hey! Makofi na vigelegele jamani.
Ni kwa majina naitwa Imani John au jina maarufu naitwa Master. Ni die hard fan wa Azam Dodoma. Leo tuko hapa Chinangali Park karibu na uwanja wa ndege tukizindua tawi letu la Azam Ni tawi ambalo limekaa center kabisa kwa watu wote wanaotokea maili mbili, watu wote wanaotokea mjini kati. Wakipita tu wataona tawi hapa, tawi la Azam Chinangali Park.
Naitwa Yusufu Msewa, ni shabiki wa Azam mkoa wa Dodoma. Nimeanza kushabikia hii timu tangu 2005 mpaka ilipopanda daraja 2008, 2009. Tuko pamoja kuzindua tawi hapo la Chinangali Park. Karibuni sana.
Kwa jina naitwa Salum Juma almaarufu naitwa Torres, ni shabiki wa Azam FC nikitokea jijini Dar es Salaam. Nimekuja hapa kwa muda mwingi kama miezi 4 hivi kuja kwa ajili ya mshughuliko wa kimaisha, lakini baada ya kufika hapa jijini wa Dodoma, baada ya kukutana na mashabiki wa wenzangu wa Azam, nikabidi ni washawishi tuungane, lengo lipatikane tawi na hapa Dodoma tuwe na tawi la Azam ili tupate Azam ipate nguvu ya supporter kutoka kwa mafansi wa Azam FC.
Tumefurahi kwanza kuona fans wa klabu ya Azam FC katika makao makuu ya nchi wanaweza kujenga tawi kwa nguvu zao wenyewe. Kwa kupitia hapa tawi la Chinangali, niwaambie Watanzania na fans wa klabu ya Azam FC, fungueni matawi na tengenezeni maduka ya kuuza nembo ya klabu ya Azam FC. Kwa hiyo nitumie fursa hii kama ambaye nimepewa na dhamana idara ya masoko kufungua tawi hili kwa niaba ya klabu. Kwa leo tarehe 25 mwezi wa 6 tumefungua tawi rasmi kabisa la Chinangali. Ni tawi ambalo bora kabisa. Ukiona tawi linakuwa na sehemu ambayo ya kuuza nembo ya klabu, haya ndio mapinduzi ya soka. 1 2 3. Haya. Makofi kidogo jamani.
Timu bora, bidhaa bora, Azam kutoka Chamazi wamekuja mkoani kwetu. Tanzania yote shazunguka, sasa wako ndani ya domu. Kwa hiyo naomba washikaji zangu wote wa area A, Chamwino, Chang'ombe, Chinangali, Kikuyu, Magereza, Airport, Mji Mpya, tuje tusapoti chama. Tawi limefunguliwa, liko maeneo hapa Chinangali Park mjini kabisa, karibu na Kiprefki. Kwa hiyo naomba jamaa zangu wote mje tuungane, tushangilie, tuanikize leo groundini, jamaa wapo, tuje tuone mastriker kama Kola, Prince Dube, Mfumelelo, midfield kama Mudathiri Yahaya, pasi nzuri kama vile Basa. Unajua tuna mziki wa Azam, timu bora nini, bidhaa bora. Wanangu njoni, wanangu wa Nkungu wote, wanangu wa Chamwino, wanangu wa Maili Mbili, njoni wote tuje tusupport timu yetu. Timu bora, bidhaa bora, Azam sasa ipo mjini, ipo Dom katikati, ipo hapa town. Tulianzia maili mbili kufungua tawi. Masela wangu njoo tufurahie, hii ndio timu ya home. Hawa ni matajiri, wazee wa Iliza wameshafika mjini. Timu yetu jamani, njooni tuitazame, tuungane, tubebane, njoo tufurahie.
Hadi kufikia hapo tunahitimisha kipindi chetu kwa leo. Hadi siku nyingine, usisahau Azam FC, timu bora, bidhaa bora.